Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na BABALEVO pamoja na Karima Story bwana. Pamoja na Diamond Platnumz.
Simba CEO.
Unaambiwa BABALEVO sasa hivi yeye ndo ameshakuwa chawa Pro Max, anajiita hivyo.
Kwa kiwango cha juu. Unajua mtu akitoa Pro Max maana yake yani ni kiwango cha juu, yani kile cha mwisho, yani kwamba yeye ndo chawa yani sasa, yani kama ni uchawa nyewe, unajua mara ya kwanza alikuwa kidogo kwa mimi mnaita chawa, basi watu wakaendelea kumuita chawa, chawa Diamond, chawa Diamond.
Ndo chawa ndakindaki.
Sasa amelikubali kwamba lile jina la chawa, basi mimi ni chawa, nimeshakubali na ni chawa wa kiwango cha juu.
Ya, nimeshakubali. Sasa ameposti video hapa ambapo BABALEVO alikuwa akizungumza akijionyesha kwamba yeye bwana ni chawa wa Diamond Platnumz.
Chawa kindakindaki. Na ayumbishwi na mtu.
Hebu tuangalie hapo video alafu tu tuangalie ni nini ambacho Karima Story kaweza kukiandika. Unajua tena Karima Story tena na hii familia ya Diamond Platnumz ndaki, yani hamna kabisa.
Yani huwa hivi hawapatani.
Ni maji na moto.
Yani manake akiona mtu yote anamshabikia Diamond anamchukua kama vile sijui kakosea njia, sijui anatakiwa angekuwa sehemu fulani ambayo kama kwa kina nani, kwa kina Alikiba, Konde Boy na watu wengine, lakini sio kwa Mondi.
Konde Boy. Naona. Sasa hebu tuangalie hapo video ambayo BABALEVO anaonyesha akizungumza.
Kuna ubaya gani kuwa mpambe wa Big Platinum? Niko pale mpambe sugu, chawa Pro Max. Mpumbavu. Ni mpumbavu wewe. Kinywele nacho hichi kile kinywele kiwa kinawakaraisha jamani. Bali kiwe. Call me Tom Paul. Na hivi nishakunywa bia. Mtanijua leo. Diamond Platnumz is the best. Sidanganyani ndugu yangu. Oh, BABALEVO. Afu Mwijaku anaongea, anaita waandishi wa habari, anaongea vitu eti oh, BABALEVO kajimaliza kwenda siku kwa Diamond Platnumz na kila kitu. Yeye ni competitor. Mimi ni competitor wa Diamond. Mimi ndo niwe competitor wa Diamond. Una akili kweli Mwijaku wewe? Mpumbavu. Diamond ni mlima. Mlima huwezi kupambana nao. Komesha mlima ni kuupanda. Kilimanjaro iko pale pale, unaupanda, unakaa pale juu na wewe unasalimia umma. Ukishamaliza unashuka, unaacha mlima uko pale pale. Umerogwa? Hem, Mwijaku acha kunishauri ndugu yangu bwana, mimi nina matatizo yangu. Sitoki kwa Diamond mpaka nifukuzwe. Umerogwa? Ututunywele Rayvanny kaja kusema wewe ni Sho Madjozi copyright. Sasa hiyo ina ubaya gani kufanana na Msauzi? Ningezitoa wapi kama singekuwa karibu na Big Platinum? Merogwa? Niko pale kwa Diamond mpaka nifukuzwe. Nikifukuzwa nitatafuta chaka, nitafanya. Ushafukuzwa naye BABALEVO uende. Kwa Diamond sitoki, labda nifukuzwe. Ukishafukuzwa BABALEVO inabidi uende nawe BABALEVO, bado umo. Sitoki. Pumbavu.
So kama ambavyo umetoka kuangalia hapo video, unamuona kabisa anajitapa na kusema kwamba yeye bwana ndo chawa wa Diamond Platnumz.
Chawa okay.
Kama ni kusema nyie semeni tu, lakini ndo hivyo akashakuwa. Karima Story akaja akaandika kwamba anatumia, kwamba anakutumia sasa hivi, mwakani anakutema, anachukua mwingine tena.
Kwamba sasa hivi atakuwa naye alafu mwakani anamtelekeza, anakuwa na mtu mwingine. Unajua kuna watu
Alafu anaandika hashtag chukua tano.
unajua nani kipindi mwaka juzi, ilikuwa ni mwaka juzi kipindi cha Wasafi Festival ile alipokuwa na nani, alipokuwa na Dudubaya.
Dudubaya.
Ya Dudubaya, unajua alikuwa anaongea sana na anamtetea Mondi, anafanyeje nini, mwisho wa siku walimweka vile alikaa kimya na sasa hivi
Sema Dudubaya kitu ambacho yeye alijichanganya. Unajua Dudubaya ndo nafasi ambayo alikuwa nayo Dudubaya ni sasa na hii ambayo anayo BABALEVO.
ya Baba Levo. Kwa mpaka sasa angekuwepo.
Yaani ni mule mule.
Lakini
Yaani ni mtu ambaye hajasainiwa pale lakini anapewa kila kitu.
alikuwa karibu madili yote manini nini.
Madili, manini, manini.
Kwa hiyo manake alikuwa anapewa thamani kabisa, kwa sababu mpaka Konki ambaye ndo nani yule Chidi Benz alianza kusema kwamba hivi wanaacha kuchukua wasanii ambao sisi tunaimba, wanamchukua si mtu ana makonki konki konki konki.
Anaimba kanki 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 kanki.
Si ni nini? Kwa maana yake alikuwa anaona kama mbona huyu jamaa kabebwa sasa, afu kwa kuwa na Mondi ni sawa na mtu fulani bosi fulani hivi anakubeba.
Unajua zile. Kitu ambacho Dudu Baya alikosea, kwa sababu mwenyewe aliweza kuongea kwamba Wasafi bwana, viongozi wa Wasafi wamemwambia kwamba aache kuwa bwana anaongeaongea sana.
Yeah. Sana anafoka nini?
Mwisho wa siku anatoka kwenye line kabisa.
Kweli.
Kwa sasa Dudu Baya kutokana na kiburi, yeye akasema bwana, hapana bwana, huwezi ukaniingilia katika mambo yangu.
Siwezi kwenye uhuru wangu.
Yaani kwenye uhuru wangu, kwenye maisha yangu, tena mwanzo wangu kunipangia, hapana.
Unaweza kunipangia cha kufanya.
Sasa wale walimwambia kwamba bwana, serikali inatuangalia kwa sababu wewe si uko hapa. Yaani sasa na Baba Levo sasa hivi hapo achafua hali ya hewa.
Alafu yeah.
Manake watu wote wataangalia nani? Watawaangalia wakina Diamond.
Wataangalia kina Diamond kwa mnakaa na mtu wa hivi.
Au sio? Mnakaa na mtu wa hivi kivipi?
Kwa hiyo nyie ndio una matatizo.
Na nyie ndio mna matatizo. Kwa sasa Baba Levo baada ya kukataa akatoa kabisa na nani kwamba hata nyimbo zangu sitaki mpige.
Okay. Na Wasafi.
Tisha kituo cha
Dudu Baya mwenyewe huyo akavimba.
kwamba hata nyimbo zangu sitaki mzipige.
Msipige sasa.
Utaniingiliaje mimi kwenye uhuru wangu bwana?
Msinitishie. Kila mtu ana maamuzi yake.
Kama sababu ni kupiga nyimbo zangu, acheni kupiga nyimbo zangu.
Acheni kupiga.
Mimi nyimbo zangu zinapendwa tu wewe.
Sasa jamani,
Chega anasema kwamba Diamond ni boss.
ni bosi.
Mtu ambaye ana media unamchukia boss, kumchukia Diamond sasa unamchukia Kusaga.
Joseph Kusaga manake ni watu, manake anaweza anakuajiri, yani ni msanii mwenzako lakini pia anakuajiri, unaenda kupiga show.
Sasa unamchukia Majizo.
Kwa mfano kama sisi tunamuona kuna kina Fid Q pale watakuwepo kesho, watakuwa Dodoma pale, kina Fid Q wamechukuliwa, kina Chege pia wamechukuliwa, wasanii wengi tofauti tofauti. Maanake wewe ni bosi pia ni msanii, kwa lazima uheshimu.
Ya, unaona sasa Dudu Baya hicho ndo kilichomponza.
Kicho mponza. Kwa hapa wanamchukua Baba Levo pia atatemwa kama na kitu ambacho ukizingua.
Atatemwa kutokana na kitu ambacho atakifanya. Endapo asipozingua, ni nini?
Unaishi pale, mbona wangapi wako pale? Kwa maana yake ni kufuata tu sheria ambayo na utaratibu ambao umewekwa pale kwamba tunapita.
Alafu Baba Levo anajua kula kwa kupuliza.
Yule yuko makini sana.
Akikosea anaomba msamaha.
Mpole sana, anawahi kujua kwamba nimekosea hapa. Ndio maana kipindi kile ile alivyosema ile interview yake ambayo ilionekana ndio imesababisha hadi wakafungiwa, alikuwa anaomba msamaha sana.
Japokuwa mwanzo alikataa sio yeye, lakini alitakiwa tu aombe msamaha kwa sababu watu walimshambulia ni yeye.
Sio yeye. Wote wakasema ni wewe ndio umesababisha vitu kama vile.
Unaona? Sasa Karima Story baada ya kuandika hivyo, huyu hapa anasema kwamba na ajira kapata, mnataka nini? Huyo ndo amewajibu vizuri sana. Mwijaku na mashavu kama matumbo ya nguruwe, kazi yake kuboboja tu. Kuna sasa kwamba Mwijaku anatafuta kiki kuongelea wasanii wakubwa ili asikike. Kwa maana sasa kwamba sasa Diamond Platnumz amtumie Baba Levo kwa lipi? Hapo Baba Levo ndo anamtumia Diamond na kweli anapata faida. Uone ana trend na nyimbo zake zinaua.
Kwa wanaosema Kalima Soi akasema kwamba Diamond anamtumia Baba Levo baadaye anamwacha. Sasa ndo wanaulizana nani anayemtumia mwenzie kwa lipi?
Diamond anamtumia Baba Levo kwa lipi?
Kwa sababu Diamond tayari ashaingiaga mjini kitambo sana na ana issue zake kubwa. Kwa Baba Levo huenda ndo anaweza kawa anapata faida zaidi kuliko Diamond anachokipata.
Umesema kwamba kuna watu waliishi bila diwani kwa muda mrefu kweli mkoa fulani hivi. Sasa kwamba wai hauisemi li kwamba li nini? Li H baba. Umekomaa na Baba Levo tu. Sasa
Kwamba ni Baba naye anakuwa anatupa madongo. Kwa nini hamsemi?
Baba na yeye iko kwa Harmonize.
Yeah.
Ametulia pale.
Ametulia kule na yeye ameshakuwa wanamsema ni chawa.
Na amekubali uchawa wa pale.
Wote ni wasanii. Unajua Baba Levo ni msanii, Dudu Baya na Baba Levo ni msanii, afu na H Baba pia ni msanii. Halafu wanakuwa ni mashabiki wa wasanii kwamba Dudu na H Baba yuko kwa Harmonize na anamshabikia fresh. Na huyu hapa ni yuko kwa Diamond na anamshabikia fresh. Umeona?
Maisha yanaenda.
Maisha yanaendelea kama kawaida.
Wameingia sawa kwamba huyu ndo chawa mwenyewe sasa. Akili tofauti na H Baba. Unaambulia Sayona na pakti ya sigara.
Kwa maana yake kwa Harmonize unapigwa kajuisi nini kadogo ka gel.
Kwa H Baba naye angekuwa amefanya kitu na Harmonize. Hapo ndo ingekuwa ni uchawa wenye faida.
Muziki ya kabisa. Kwa maana yake mimi ni mwanamuziki na wewe ni mwanamuziki, tufanye kitu sasa, kwani inashindikana nini? Lakini pia na kwenye listi ambayo ishawahi kutoa H Baba kipindi cha nyuma, alitoa listi ya ngoma ambayo na wasanii ambao wamefanya nao kazi, na Harmonize pia niona kama vile ngoma mbili kafanya naye kazi. Kwa maana yake tunasubiri, ni swala la muda tu, anakuambia watu. Kwa muda wote zikaachiwa kitu, tukaona kwamba ni shabiki wa Harmonize, lakini pia anafanya naye kazi.
Kuna mwingine sasa kwamba Kigoma mwenzangu, ila sasa hivi namchukia sana huyu jamaa kwa sababu kwamba na pua zake kama filimbi za wachawi, kwa sababu kwamba hapo kwenye mlima kaongea point sana, kwa sababu kwamba Chawa Pro Max nimekukubali brother, kwa sababu kwamba dunia iko mwishoni, midume inafurahia sana kuwa shabiki wa wanaume mwenzako.
Mbona kawaida kwamba mimi namshabikia Lionel Messi, ni mchezaji wa mpira na kwa unaonekana ni mtu wa ovyo. Hapana bana, sio poa, ni kawaida sana. Mbona maisha ya kawaida sana haya.
Kweli kabisa.
Lazima tukubali tu yani.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.